Jikaze kidogo. Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi, ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu finali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, haangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali, anaona.
Semaji anaongelea ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Ni kweli.
Na imani kwamba watazidi kuwaweka salama katika mchezo unaofuata.
Kaza sauti kidogo, najua ni usiku huu, alafu unaongea kimahaba mahaba. Na nakumbuka nimetoka Libya, nimekaa huko siku 7.
Anakuchanganya,
Umeelewa eh? Kwa hiyo ananichanganya.
anakuvuruga.
Kwani hujasikia semaji?
Ana ajikaze kidogo.
Kaza sauti,
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi, ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu finali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, haangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali, anaondoka kiurahisi namna hiyo. Sasa ile ni football with science. Siku nikipata muda nitawaeleza vizuri namna gani kuna uhusiano mkubwa kati ya sayansi. Ajikaze kidogo.
kaza sauti.
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi, ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu finali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, haangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali, anaona.
Semaji anaongelea ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Ni kweli.
Na imani kwamba watazidi kuwaweka salama katika mchezo unaofuata.
Kaza sauti kidogo, najua ni usiku huu, alafu unaongea kimahaba mahaba. Na nakumbuka nimetoka Libya, nimekaa huko siku 7.
Anakuchanganya.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ananichanganya.
Anakuvuruga.
Kwani hujasikia semaji?
Ana ajikaze kidogo.
Kaza sauti.
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi, ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu finali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, hahangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa yule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali anaondoa kiurahisi namna hiyo. Sasa ile ni football with science. Siku nikipata muda nitawaeleza vizuri namna gani kuna uhusiano mkubwa kati ya sayansi.